Sasa hivi katika ushindani wa YouTubers kuna tamthilia kadhaa ambazo tukizitaja sasa hivi zinakuwa zinashika katika namba 1 mpaka namba 5 bora. Kwa maana sasa hivi tunaamini kabisa kwamba upande wa Dunia ndio imekuwa series ambayo ni pendwa sana katika mtaani, lakini vile vile Big Boss ambayo ni ya Clam imekuwa na mapokezi makubwa sana. Lakini kuna huyu mshikaji ambaye anafahamika kwa jina la Noeli. Huyu hapa mshikaji ana kazi yake ambayo inafahamika kwa jina la Choice. Kiukweli imekuwa ni kazi ambayo ni pendwa sana katika kitaa, katika mtaani. Imekuwa na mapokezi makubwa sana, yani kwamba tofauti na jinsi ambavyo tulikuwa tunafikiria. Lakini kuna baadhi ya watu ama media kadhaa hawampi nafasi ile ya kwamba mshikaji kumzungumzia sana. Lakini ukifanya research, njoo mtaani hapa, nenda katika library tofauti tofauti, kaulizie movie ya Choice. Kiukweli huyo mshikaji amekuwa akifanya poa sana. Labda mimi nikahisi kwamba labda uwepo wa washiriki hawa ndo unafanya kwamba watu wasizungumzie sana katika media, lakini ukija katika mtaani kiukweli inazungumziwa ile kinoma noma, kwamba wahusika wake ndani ya hii series ama ndani ya hii tamthilia wameweza kufanya vizuri sana, kwa maana wameweza kujicontrol kufanya kitu kizuri, yani wameweza kutulia na kutoa kitu kizuri, japo kuwa kwamba kuna maelewano katika series hii hapo, ukifuatilia vizuri kwamba kuna maelewano hayako sawa katika pande mbili tofauti, na siku zote stori zetu ambazo zimekuwa zikituteka akili zimekuwa na mambo kama hayo. Sasa mshikaji huyu hapa mimi nimenyosha mikono kabisa na kuja kusema kwamba leo so far bwana, nije niwaletee taarifa hii hapa, kwa maana mshikaji ameweza kufanya kitu ambacho ni kikubwa sana. Hii hapa ni tamthilia kubwa sana ya Choice. Ukiangalia namba wake ambazo namba anazozipata ni namba kubwa sana, yani sana sana sana, lakini watu katika media hawampi nafasi huo mshikaji, wamekuwa tu wakiongelea tamthilia zao ambazo ni pendwa binafsi. Sasa mimi binafsi kiukweli kweli Dunia tutaipa namba 1, Big Boss tutaipa namba 2, lakini pia kuna tamthilia hii hapa ya Choice mimi naenda kuibandika katika upande wa namba 3, kwa maana hii ndio tamthilia namba 3 katika upande wangu, ukizitoa hizo ambazo nimeweza kuzitaja kama Big Boss, Dunia. Hii hapa ni tamthilia ambayo inayofuata. Mshikaji amekuwa akifanya vizuri sana, hata namba za YouTube zinaongea kwamba mshikaji sio mwongeaji, mshikaji sio yani mtu sio mtu wa kiki, lakini kwamba kazi ndo zinaongea. Yani mshikaji anachokifanya ni kuaminisha kwa kazi kwamba mimi siongei sana, lakini kazi ndo zinazoongea. Na mshikaji tumeweza kumrespect sana. Yani ukiwa mtu wa design hapo kwamba hauongei sana, wewe ni mtu wa kazi tu, usiwe mwongeaji kama Kicheche. Kwa sasa hivi Kicheche amekuwa ni mwigizaji ambaye mwongeaji sana, lakini kwa huyu hapa mshikaji sije kuona interview ambayo anaongea ongea sana, lakini ni mshikaji ambaye anayepiga kazi. Nikuombe kitu kimoja, drop maoni yako hapo chini ya comment hapo, bonyeza neno limeandikwa subscribe, bonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata update zetu ama taarifa kutoka kwa Noeli ambaye anayefanya vizuri na tamthilia yake ambayo inafahamika kwa jina la Choice. Tuko hapa kwa ajili ya kukuletea taarifa tofauti tofauti ili tuweze kushikana mkono vyema zaidi, ujue kwamba ni kitu gani kinachoendelea ndani ya Choice. Lakini kumbuka, labda nikukumbushe kitu kimoja kwamba kuna recap ambayo naenda kuileta juu ya Choice. Kuna vitu ambavyo nitaenda kukuchambulia ndani ya Choice kwamba ni kitu gani ambacho ameweza kukifanya mshikaji na matukio gani ambayo yanayoendelea ndani humo. Nikuombe kitu kimoja, endelea kusalia katika channel hii hapa ili uweze kujua kwamba ni kitu gani ambacho kinachoendelea katika series ya Choice, kwa maana kwamba kuna matukio ambayo yako pande mbili, katika upande wa mwanaume na mwanamke. Mimi nakuacha na hii hapa, tukutane katika next video. Bye bye.